Hadi sasa miundombinu ambayo imeshajengwa ni mtego wa maji kwa maana ya intake moja, matangi ya kutunzia maji mawili yenye ujazo wa lita 75,000 na lita 200,000, mtandao wa bomba kuu na bomba la usambazaji lenye urefu wa kilomita 23.18 na vituo 12 vya kuchotea maji. Utekelezaji wa mradi hadi sasa umefikia asilimia 90 na mkandarasi amekwisha lipwa kiasi cha shilingi milioni 385,096,785 ikiwa ni malipo ya awali, yani advance payment, kati ya shilingi bilioni 2 milioni 567. Kukamilika kwa mradi huu utawanufaisha wananchi wapatao 11,080 kwa awamu ya kwanza na ya pili, ambapo wamekuwa wakitembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa tumefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi mnaonisikiliza, kwa upande wa nyaraka hakuna changamoto, nyaraka zipo vizuri zote. Tumeendelea na ukaguzi kuhusiana na mradi wenyewe. Pongezi uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, halmashauri na ndugu zetu wa RUWASA pamoja na msimamizi wa mradi kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya katika mradi huu. Hongereni sana wote pamoja. Nisisitize tu, kimsingi tuendelee kusimamia mradi ili ukamilike kwa wakati kama ambavyo maelekezo katika mkataba.